Ndugu zangu, niseme mambo matatu katika mahubiri yangu. Jambo la kwanza ni hilo ambalo hata kwaya wametuimbia wimbo kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii kubwa ya ukuhani, zawadi hii kubwa ya kuwa mtumishi katikati ya watu juu ya mambo yahusuyo Mungu. Kumshukuru Mungu kwa watu mbalimbali ambao wamesaidia kwa huyu Cyprian kufikia hatua hii. Hakika ni matokeo, ni jasho, ni nguvu, ni sadaka za watu mbalimbali, wakiwepo wazazi wake na ambao hivi sasa bila shaka wanafurahi mbinguni wanapomwona mtoto wao sasa anamuomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya taifa la Mungu, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya taifa la Mwenyezi Mungu na kuwaombea wao. Na kwa namna hiyo hana namna nyingine ya kuweza kumshukuru Mungu ili aweze kuwafikia watu mbalimbali. Wengine hata hawana taarifa Cyprian yule waliyemfundisha darasa la kwanza leo ni padre. Wengine tayari wameenda kwa Baba. Hao watu wote atawezaje kuwafikia? Na ndio maana anaamua kukinyanyua kikombe cha wokovu. Anaponyanyua kikombe cha wokovu, anamwambia Mungu, tafadhali wafikie hao wote. Mungu, ninawashukuru hao wote kupitia kikombe hicho cha wokovu, sadaka hii ya mwili na damu. Hicho ndicho anachokifanya. Lakini pamoja naye anapomshukuru Mungu, sisi hakika kama nilivyosema, shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu, nasi tunamshukuru Mungu sana. Tunamshukuru Mungu sana tunapoadhimisha ibada hii kwa hawa vijana 9 ambao wanajitoa sasa kuwatumikia watu juu ya mambo yanayohusu Mungu. Hatuna namna nyingine isipokuwa katika misa takatifu. Ninaomba sana tumshangilie tena Padre Cyprian. Wapendwa, atazidi kumshukuru Mungu mara kwa mara. Pamoja na mapadre wapya atamshukuru Mungu mara kwa mara. Wazo la pili, yeye anaandika, wewe Bwana nguvu zangu na kupenda sana. Wewe Bwana nguvu zangu na kupenda sana. Zaburi ya 18 mstari wa kwanza. Anamwona Mungu ni nguvu yake. Anaona kila kitu alicho nacho ni kwa sababu ya nguvu ya Mungu. Nilimfahamu Cyprian, samahani sana padre, nimekuita tu Cyprian, kumbe wewe ni baba Cyprian. Nilimfahamu mwaka 2014 pale Dodoma. Yes, Dodoma. Ilikuwa nakumbuka mwezi wa 7. Yeye alikuwa amemaliza tu kidato cha 6. Kwa hiyo waliitwa, inaitwa come and see, kwenda kuona, kutazama basi, na kisha waamue kama wanaanza safari ya malezi au la. Kwa hiyo walikuwa wamemaliza, na mimi nilikuwa na safari ya kuja Mwanza mwezi ule wa 7.
Kwa hiyo mkurugenzi wa miito kipindi hicho, Padre Gaspar Baraka, akasema kuna kijana hapa alikuja basi katika hii semina fupi, sasa anarudi Mwanza, unaweza kwenda naye? Nikamwambia hamna shida. Kwa hiyo alfajiri tukaanza safari. Kumbukeni huyu alikuwa amemaliza tu kidato cha sita, bado kijana mdogo mdogo kabisa. Kwa hiyo tukaanza safari, akaanza na maswali. Akasema, Father, hivi mimi naweza kufikia upadre kweli? Nikamwambia bila shaka. Lakini ni miaka mingapi? Nikamsimulia kwamba ni miaka kama 10 kuanzia sasa. Kwa hiyo nitafika, nitaweza? Nikamwambia utaweza bila shaka. Yeye anaongea sana, Padre Cyprian ni mwongeaji. Akasema hapana. Na masomo yapoje? Nikamwambia kuna masomo ya falsafa, kuna masomo ya teolojia. Akasema aisee, hapana, sijui kama nitaweza. Sijui kama kuna kujifunza lugha gani kule. Naambia kuna kozi za Kilatini, kuna kozi za Kiyunani kidogo. Lakini mimi naona kama nitashindwa. Kaambia hapana, utaweza tu, utaweza. Basi kulikuwa ni mchanganyiko wa maswali mbalimbali, yeye ana shauku. Akaniuliza hata mimi, sasa wewe ilikuwaje, ulipata lini upadre? Baada ya hapo basi nikamsimulia kidogo historia yangu. Ilikuwa ni safari nzuri ya kuchangamsha, kwa sababu nilikuwa na mtu ambaye anaongea sana, na mimi nikasema huyu dogo basi. Sasa yule dogo leo ni baba. Leo yule dogo, yule aliyekuwa na mashaka mengi, yule aliyekuwa na wasiwasi mwingi, yule aliyesema mimi sijui kama naweza, yule aliyejidharau, Mungu amemteua. Mungu ameonyesha nguvu yake kwa huyo. Ni kama anavyojidharau Sara, ni kama anavyojiona Ibrahim. Leo huyu aliyejidharau, huyu aliyeona hawezi, yule aliyekuwa dogo, yule aliyeona mbele miaka 10 mbele haiwezekani, imewezekana. Na ndio maana andika, wewe Bwana ni nguvu yangu, kwa sababu katika maisha yake nguvu ya Mungu imetenda kazi. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Padre Cyprian, kwa nguvu hiyo hiyo wewe ni baba. Mapadre wapya, kwa nguvu hiyo hiyo ninyi mnaitwa sasa mumtumikie Mungu kwa ajili ya hao watu ambao leo wanawatazama, na kwa ajili yao ninyi Mungu amewaita. Na amewaita, anawapatia nguvu hizo kubwa sana. Na hizi nguvu kubwa ningeweza kusema anawapa mamlaka. Mamlaka. Ninyi mkisema dhambi zenu zimeondolewa, dhambi za hawa watu zinaondolewa. Ninyi mkisema ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, hawa watu wanaingia katika taifa teule la Mungu. Ninyi mkinyanyua mkate mkasema huu ndio mwili wangu, mkanyanyua kalisi yenye divai mkasema hii ndio damu yangu, na ni kweli vinafanyika. Angalieni mamlaka hayo ambayo mnapewa. Ni nguvu ya Mungu. Na hii nguvu ya Mungu hampewi kwa sababu ninyi ni watakatifu sana. Hampewi kwa sababu ninyi ni wazuri sana. Hampewi kwa sababu ninyi mmesoma sana.
Mnapewa ni kwa sababu tu Mungu amependa. Basi. Na ndio sababu Padre Cyprian unasema wewe Bwana ni nguvu zangu, na unaendelea kusema nakupenda sana. Na kweli mpende sana Mungu, mpende sana Mungu. Ndugu zangu waumini, tunapokuja hapa kweli tunashuhudia hiyo nguvu ya Mungu kwa hawa mapadre wapya, akiwepo Padre Cyprian. Ndugu zangu waumini, tunaposhuhudia nguvu za hawa, tunataka hata sisi kushuhudia nguvu za Mungu ndani yetu. Mungu anatenda kazi kupitia sisi. Mungu anatenda kazi kupitia ninyi, na utukufu wa Mungu unaonekana kupitia binadamu. Sasa kwa pamoja hawa vijana ambao ni mapadre wapya na sisi waumini, kwa pamoja tukiungana, tulitukuze, kulitangaza, kuonyesha hiyo nguvu ya Mungu katika dunia hii. Si tu kwamba Mungu apate utukufu, bali sisi wanadamu tupate wokovu. Ndugu zangu, Padre Cyprian, hiyo nguvu anayokupa Mungu atakupa nguvu ya kikuhani. Nguvu ya kikuhani. Na katika nguvu ya kikuhani utatakiwa kumtolea Mungu sadaka, kumpa Mungu sadaka, sadaka ya hawa watu. Katika nguvu hiyo ya kikuhani, nguvu ya upadre ambayo anakupa wewe, utakuwa ni nabii, kutangaza ukweli, kutangaza neno la Mungu. Na katika nguvu hiyo unayopewa wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni mshindi. Unapojisikia una nguvu, ona kweli una nguvu, ona kweli una mamlaka. Mapadre wapya pamoja na Padre Cyprian, naomba sana msiende kuwatisha watu wakiona mjusi wanaona pepo. Mjusi ni mjusi, mjusi ni mjusi. Nendeni mkawape watu nguvu za ukweli. Msiende kutengeneza hofu. Nendeni mkawape watu furaha, mkawape watu amani. Hilo ndilo jukumu lenu. Sasa kidogo utaona mjusi kwenye kanisa, hata kwenye altare hapo chini, utaenda kuchukua maji, unamwagia mjusi wa Mungu, unamwagia mpaka naloa kabisa, alafu tunaita nini? Bila sababu yoyote ile. Nendeni, nendeni, mna mamlaka, mpo juu ya vitu vingi sana, mpo juu ya vitu vingi sana. Oneni ndani mwenu kuna nguvu hiyo, na jiaminini, jiaminini, na oneni kwamba Padre Cyprian na pamoja na padre wenzako, ninyi tena si wadogo, ninyi ni baba, ninyi ni akina baba. Watakuja kwenu watu mbalimbali waone kwamba ninyi ni akina baba, na kwa namna hiyo baba, toa tumaini, toa nguvu, toa amani kwa watu hawa, watu wa Mungu. Ndugu zangu, niseme neno langu la tatu. Yeye mwishoni ameandika, sasa hapa sioni vizuri, haki ya nani? Uzee nao unaenda kabisa. Anasema na tubebe msalaba. Nifikiri kwamba ningeweza kusoma vizuri.
Na tuubebe msalaba kwa furaha, katika msalaba tuishi na tufe tukiwa na msalaba.
Tubebe msalaba kwa furaha. Mwishoni anasema na tukifa tufe tukiwa na msalaba. Kwa ufupi, msalaba ni maumivu. Msalaba ni maumivu. Ingawa mbele yake sasa, au niseme nyuma yake, tunaona kuna wokovu. Hapa tunaona msalaba. Katika hali hii mwanzo kabisa hatuoni kuna wokovu. Tunaona ni aibu. Tazama alivyo. Lakini nyuma yake sasa ndipo tunapata wokovu. Mbele tunaona hali halisi ambayo mwanadamu anakumbana nayo. Sasa anasema tubebe huo msalaba kwa furaha. Kuna mwandishi mmoja anaandika, anasema tunaweza hayo maumivu anayekutana nayo mwanadamu tukayagawanya katika sehemu nne. Tukayagawanya katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza anasema maumivu anayekutana nayo mwanadamu ni maumivu ya kukataliwa. Ningesema hivyo hivyo, ni msalaba wa kukataliwa. Hata Yesu pale mnaona anatundikwa msalabani kwa sababu anakataliwa. Anakataliwa na taifa lake. Kukataliwa kupo hata mimi na wewe. Kuna muda tunakataliwa tena bila sababu. Bila sababu, kama alivyokataliwa Kristo. Msalaba wa pili au maumivu ya pili, anasema kuna maumivu ya kushindwa, ya kushindwa. Ndugu zangu, mnamwona Kristo. Yeye katika unyenyekevu mkubwa anakubali atendewe anavyotendewa. Na katika hali hiyo mnaona jamii inamwona huyu ameshindwa. Wanamuona ameshindwa, naye anapokea, anapokea, naye anakubali, anakubali. Angalieni ndugu zangu mpango wa Mwenyezi Mungu. Kumbe hata katika unyenyekevu wa kuona nimeshindwa, nguvu ya Mungu inaweza ikatenda kazi. Padre Cyprian, hata katika kushindwa, nguvu ya Mungu inaweza kutenda kazi na itaonekana sana. Ndugu zangu, msalaba wa tatu wanasema ni maumivu ya dhamiri. Maumivu ya dhamiri. Kuona mimi nina maana, kuona mimi ninafaa nini duniani, kujiona na kujihukumu, na matokeo yake unajiona hata sina maana yoyote. Na umivu au msalaba wa nne ni maumivu ya kifo. Maumivu ya kifo tunabeba, tunatembea nayo kila dakika, itatokea mpaka tutakapotoka katika dunia hii. Mpendwa Padre Cyprian, katika maumivu hayo yote, wewe unatakiwa kuwa chumvi. Wewe unatakiwa kuwa mwanga. Maumivu haya yanaleta giza. Wewe unatakiwa uwaambie watu, hapana, kuna mwanga mbele. Mungu anatumia watu. Hata wewe angalia katika maisha yako. Katika maisha yako kuna watu wamekushika mkono mpaka dakika hii. Kuna watu wamekuombea. Kuna watu wamekuambia hapana, una shida hii, mimi nipo pamoja nawe. Wewe kwa kuwa baba, Unabeba jukumu hilo. Watu wanagiza muda fulani, watu wamekata tamaa kwa haya ambayo yana katika kubeba misalaba yao, wamekata tamaa. Wewe unatakiwa nenda kaongeze chumvi ili maisha yao yawe na ladha. Lakini kumbuka, mwanga hauonekani, chumvi haionekani. Chumvi ikionekana katika chakula, hicho chumvi hakina maana. Mwanga, hata hapa tunaona mwanga, lakini tunaona kitu ambacho kina aksi huo mwanga. Mwanga wenyewe hauonekani. Wewe nenda kawe hivyo. Na tukumbuke mwaka huu ni mwaka wa jubilei kuu, jubilei ya mahujaji wa matumaini. Na katika ile nembo chini kuna mawimbi. Inawezekana haya mawimbi niseme ni maumivu haya manne, kwa sababu huyu mwandishi anasema huo ni muhtasari wa maumivu ambayo mwanadamu anakutana nayo, ni mawimbi ambayo mwanadamu anakutana nayo. Ninyi mnaenda, nasema ninyi kwa sababu wewe pamoja na wapadre wenzako mnaenda kwa watu, mnaenda kwa watu. Mnapoenda kwa watu, nendeni mkajifunze. Wakati fulani, kwa sababu mmekaa miaka mingi seminarini, mnaweza mkafika kule, mtakachoona ni dhambi tu. Mnaona hao watu wote wanakosea tu. Mtakapofika kule, hakika nawaelezeni, mnaweza mkaona hata mapadre waliotangulia wamekosea, kwa sababu ninyi katika vichwa vyenu tayari mmejaza kanuni za utendaji. Mkasema huyu paroko anakosea, huyu mtu anakosea, huyu mtu anafanya nini. Nendeni kidogo kwa utulivu, mkijifunza. Kama walikosea, hawajakosea kwa kupenda. Walikosea, inawezekana mawimbi yalikuwa makubwa. Na kwa namna hiyo, hata wewe, hata ninyi, inawezekana. Nimesema mawimbi haya manne, maumivu haya manne yanampata kila mmoja, upende usipende. Nendeni, nendeni katika utulivu mkubwa. Baba Cyprian, nenda kajifunze, nenda kasikilize, hutapoteza chochote kile, na ukawe sababu ya matumaini katika maumivu hayo ya kukataliwa, maumivu ya kushindwa, maumivu ya mdhamiri na maumivu ya kufiwa. Bahati nzuri, nasema bahati nzuri, onja we mwenyewe. Wazazi wako wameondoka, kuna watu wamekupa matumaini. Wewe sasa nenda kawe alama ya matumaini kwa watu mbalimbali, na hasa mwaka huu wa Jubilei kuu. Hicho ndicho watu wanachotumaini, hicho ndicho watu wanachotarajia kutoka kwenu. Lakini sio kwa watu tu, niseme mapadre wapya, hilo ndilo tunalotarajia sisi wa misionari wa damu takatifu, ninyi kuwa alama ya matumaini hata kwetu sisi tulio wa misionari, hata kwetu sisi tunatarajia nyinyi muwe sasa nguvu, lakini nguvu inayotusukuma kwa heshima kubwa. Msione tu kushindwa kwetu, mnakuja kuanza pale sisi tunapoendelea. Kwa alama hiyo ya matumaini, hakika hakika, Padre Cyprian, hawa watu watawafuata sana, watakufuata sana. Wanakufuata sasa, walikufuata tangu mwanzo, lakini wataendelea kukufuata ukiwa unawaambia tubebe msalaba kwa furaha na tufe nayo, hiyo msalaba ambayo nimeiorodhesha. Na kwa namna hiyo wataona upo pamoja na wewe, watasema Huyu ni mmoja wetu. Nakumbuka umetwaliwa miongoni mwa watu juu ya mambo yahusuyo Mungu kwa ajili ya hawa watu. Nimalize kwa kusema, Padre Cyprian, nipo pamoja nawe, ninakuombea ili mwanzo wa maisha yako ya kikuhani yawe matamu, yawe mazuri. Mwanzo huu ukiharibu, tutakulebo kwamba upo hivyo. Mwanzo huu kukifanya vizuri, tutakulebo pia upo hivi. Kwa hiyo ninakutakia sana, ninakutakia baraka na amani sana. Mwanzo wa maisha yako yawe mazuri. Ninapomtakia Baba Cyprian mwanzo mzuri, nitumie pia muda huu kuwatakia ninyi mapadre wapya nao mwanzo mzuri, mwanzo wa amani. Furahieni, furahieni sana upadre wenu. Furahieni sana upadre wenu. Kuna furaha kubwa sana kuwatumikia hawa watu, na hawa watu hawana hiana, wanataka huduma zenu, wapo tayari, si ndio waumini eh? Mpo tayari, si ndio eh? Aya, asante sana, na mara zote, mara zote kwa Mungu na kwa Mungu tu iwe sifa na utukufu milele na milele. Amina.